Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu naitwa Daktari Mwimbe Juma ambaye ni katibu mtendaji wa taasisi inayojishughulisha na masuala ya afya ya Sunshine Muslim Volunteer au kama ambavyo wengi umefahamu kwa jina la SMV, kinachotoa huduma kwa kufuata misingi na taratibu za Kiislamu kilichopo Ilala Bungoni. Takriban mwaka sasa unakwisha toka pale ambapo Sheikh Nurdin Kishki ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma kupitia katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani barani Afrika yanayoandaliwa na taasisi hii ya Al-Hikma alitangaza ofa mbele yenu nyinyi wananchi, ofa ya kuwataka kina mama takriban 100 kuja katika kituo chetu cha afya cha SMV kujifungua. Na hapo alipotangaza alizungumza kwa uwazi kabisa kwamba ofa hii ni ya mwaka mmoja. Kwa hiyo leo ninakuja mbele yenu kutaka kuwajulisheni ya kwamba idadi ya akina mama ambao wamejiandikisha kwa ajili ya kujifungua ndani ya kipindi hiki cha mwaka huu wa toka Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani ya mwaka huu, waliojiandikisha, sio ambao wamejifungua, waliojiandikisha wametosha na wamepitiliza idadi. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyozungumza, idadi ya kina mama watakaojifungua pale katika kituo chetu watapitiliza idadi, kwa sababu wapo wengi sana ambao wamejitokeza na tukashindwa kuwaziwia kutokana na hali zao zilivyokuwa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunasema zoezi la uandikishwaji wa kina mama hawa limesitishwa kuanzia hivi leo tarehe 13 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2023. Leo tumesitisha zoezi zima kuanzia hivi sasa, isipokuwa wale wote ambao tayari walikwishajiandikisha, hata kama watajifungua baada ya Ramadhani hii, hawa wanaruhusiwa na wataendelea kupata hii ofa mpaka watakapojifungua. Kwa maana nyingine ni kwamba hatutamwacha mtu yoyote ambaye amekwisha jiandikisha kwa ajili ya ofa hii ambayo iliyotolewa na AL-HIKMA Foundation. Kwa mantiki hiyo, napenda kwanza niwashukuru sana AL-HIKMA Foundation kwa sababu kwanza waliahidi, lakini pia wametekeleza ahadi yao. Lakini pia kina mama walikuwa ni wengi sana ambao walikuwa wamejitokeza, na wengi waliokuwa wamejitokeza walikuwa, awali tulikuwa tumeweka restrictions, tulikuwa tumeweka mazingira magumu kidogo kiasi ambacho tulikuwa tumeziwia kina mama ambao wanaojifungua kwa operation wasiweze kuwemo, lakini baadaye tulikuja kulegeza haya masharti na mpaka hivi leo tunavyozungumza, leo hii tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, tuna takriban akina mama 15 ambao wamejifungua kwa njia ya upasuaji. Kwa akina mama takriban 15 tayari wamejifungua kwa njia ya upasuaji, na hao wengine waliobaki pia, iwapo itatokea na wao wanatakiwa kufanyiwa upasuaji au wanatakiwa kujifungua kwa njia ya upasuaji, nao pia kwa uwezo wake Allah inshallah watafanyiwa huo upasuaji. Kwa hiyo kwa leo ninawashukuru sana sana AL-HIKMA chini ya Sheikh Nurdin Kishki kwa kazi kubwa walioifanya ya kuweza kumobilize fund, ya kuweza kutafuta fedha kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kina mama hawa ambao wamekuwa na shida sana katika kupata stara zao wakati wa kujifungua. Nakushukuruni sana AL-HIKMA, lakini nakushukuruni sana wale wote ambao wameitikia wito, na niwashukuru sana wafanyakazi wa SMV Health Center kwa kazi kubwa sana walioifanya. Niwaombe AL-HIKMA wasisite na wasiache kufanya hizi kheri, kwa sababu hata kama amemsaidia mtu mmoja, lakini fadhila zake ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikushukuruni sana na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.